Dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Fungeni macho tuombe. Mungu Baba, tumekuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani, turudishie shukrani kwa wenye walikuwa wanatarajia kuona masaa kama haya. Sisi tumeweza kuona masaa kama haya, si kwa nguvu zetu bali ni huruma zako Mungu Baba. Neno lenye nitasema hapa liwaingie akilini Mungu Baba, uwabariki Mungu Baba na kufanya hivyo tuwashuhudie. Nimeomba kwa hayo machache na kuamini. Tutasoma kitabu cha Mathayo 43 verse 4 to 45. Nasema hivi: Mumesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi, ili mpate kuwa wana wa Bwana wa Baba zenu ili aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Hii kitabu inatufundisha hivi ati mpende jirani yako, uchukie adui yako. No, lakini maandiko inasema hivi, penda adui yako juu mvua ukimpenda hata yeye atakupenda. Jua huwa inang'aa kila mahali kwa wenye waovu na wenye wasio waovu. Mvua huwa inanyesha kwa wenye waovu na wasio waovu. Ndio hii neno inasema penda jirani yako, ukimpenda na yeye atakupenda. Usichukie adui yako. Amen.
Amen.
Fungeni macho tuombe. Mungu Baba, tumekuja mbele zako tena inga shukrani, turudishie shukrani. Mungu Baba wabariki Mungu Baba na kufanya hivyo kwa kurudia kwako. Nimeomba kwa haya machache na kuamini. Amen.
Amen. Tunasema asante.
Mm.